Na wasalimu wote, hamjambo. Vana bawele mulembe ematili muriena. None sese nenyasime kwanza wele kabele wenganga sana khwimenya lyefwe. Sasa nahitaji kwamba tuweze kuanza kipindi chetu cha kuchambua Biblia. Tunapozama kwenye maandiko, iwapo kuna swali lolote linakutatiza, unakuja na watumishi wa Mungu wako hapa, wazee wa imani, wataweza kuyatatua. Na kwa kuwa wamekwisha kuomba, sitaweza kurudia. Lakini watu wanashangaa sana ya kwamba hawa watu wametokea wapi na ni akina nani. Tunataka tuondoe dukuduku hiyo na tuseme sisi ni akina nani na tunafanya nini, sivyo? Jambo la kwanza, hebu nipe kitabu kinaitwa Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa kwanza. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza, kisha tuanze maneno haya. Inasemaje? Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza.
Biblia inasema, basi kabla ya mambo yote
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi zifanyaje?
nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote
Kwa hivyo maombi na sala zifanyike kwa ajili ya watu wote.
wote.
Kwa hivyo wacha tuombe alafu tuanze. Mtakatifu, tunasema ni asanti, tuongoze tunapojifundisha Biblia. Roho yako atufundishe. Shikilia hali ya anga na wasikilizaji, kwa jina la Yesu tunaomba kwa imani.
Amen.
Warumi 1:16. Kwa hivyo watu wanashangaa sasa bano ba mile kulina. Ita. Wanashangaa hivi vijana imetoka wapi? Hebu soma fungu hilo kwanza. Warumi wa kwanza 1:16.
Inasema, kwa maana msionei haya Injili,
Kwanza sisi hatuonei haya injili. Hii injili sisi hatuonei haya, tunahubiri kinagaubaga.
kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
Hatuonei haya injili, sababu ni nini? Sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Sasa kwa hivyo injili hii kama ni uwezo wa Mungu, sisi hatuonei haya injili, sababu ukisoma Timotheo, usoma Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza 2:3 na 4. Yaani sisi hatuhubiri kumpendeza mwanadamu. Sisi tumepewa kibali kuitilia amana injili. That is why tuko hapa jioni ya leo kuhubiri ukweli, kuhubiri injili, sababu tuliamriwa. Hebu kama hapo
Wathesalonike wa kwanza 2
2:3 na 4.
inasema, kwa maana maonyo yetu siyo ya ukosefu,
Maonyo yote si ya ukosefu, wala maonyo yote si maonyo ya uchafu, na si maonyo ya nini?
wala ya uchafu, wala ya hila,
Ya hila. Endelea.
bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu,
Sasa kibali hiki cha sisi kuhubiri tumepewa na nani?
Na Mungu,
Tumepewa na Mungu, kwa kama tulivyopewa kibali na Bwana. Hey,
tuwekee amani Injili.
tuweke amana, si amani. Soma vitu, usisome vitu zako. Kuwekea amana injili,
Ndivyo tunavyo
Na ndivyo tunenavyo. Soma.
na ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu.
Si kama wapendezavyo wanani?
wanadamu,
Sasa sisi hatumpendezi mwanadamu. Tunaposimama kwenye majukwaa kama haya ama ukumbi kama huu, tunampendeza Mungu aliyetupa kibali kuitilia amana nini? Injili. Sasa kuna swali limeibuka ya kwamba watu wanasema ya kwamba tumeokolewa kwa neema, sasa sheria haziyuko. Yaani mundu auto kila sana anomali, tumeokolewa kwa neema, sasa sheria hazipo tena. Ukiambia huyo mtu kwa kuwa kama uliokolewa kwa neema basi nenda ukaiba, anasema hapana, kuiba ni mbaya. Kama uliokolewa kwa neema enda zini na mke wa jirani yako, anasema kuzini ni mbaya. Sasa sheria zilitokea wapi? Sasa nataka tuangalie, je, kuokolewa kwa neema, hilo ni swali limeibuka, tunataka tulijibu alafu tuingie kwenye fundisho. Kama tuliokolewa kwa neema, inapea kibali sheria kuondoka? Jambo la kwanza ni kweli tunakubali tuliokolewa kwa neema, ndio. Soma Waefeso 2 mstari wa 5. Ndio, tuliokolewa kwa neema, lakini kuokolewa kwa neema haifanyi hii sheria kuondoka, haifanyi. Hebu soma pale Waefeso 2 mstari wa 5.
Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, ulituhuisha pamoja na Kristo.
Mungu alituuisha pamoja na nani?
Kristo.
Yaani tumeokolewa kwa neema.
Yaani kumbe ni kweli tumeokolewa kwa nini?
Kwa neema,
Kwa neema.
Ni ukweli, hata sisi hatukatai, tumeokolewa kwa nini?
kwa neema,
Kwa neema. Na hii neema ni kipawa cha nani? Hebu soma mstari wa 8. Mstari wa 8.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Kwa maana tumeokolewa kwa nini?
kwa neema, kwa njia ya imani.
neema,
Sasa kwanza neema hii inakuokoa kwa njia ya imani.
kwa imani.
Imani.
Na imani bila matendo imefanyaje?
Ndio.
Kwa hivyo imani hii je, imani hii inathibitisha kuikataa sheria ama hapana? Tunaenda kuangalia. Hebu nipatie kitabu cha Warumi kwanza. Warumi 3. Ukisoma Warumi 3 alafu usome kipengele cha 23. Warumi 3:23. Inasemaje?
Kwa sababu wote wamefanya
Kwa sababu wote wamefanya nini?
dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu,
Endelea. Na wakapungukiwa na utukufu wa nani? Endelea.
wanahesabiwa haki bure kwa neema yake.
Sasa watu wanahesabiwa haki bure kwa njia ya nini? Ya neema. Sasa je, watu kusema tumeokolewa kwa neema, sheria zimeondoka? Je, Biblia inakubali hiyo maneno? Soma kifungu cha 30 sasa. 30. 30 alafu ingia 31.
Kama kwa kweli Mungu ni mmoja, atakayewahesabia haki wale waliotahiriwa katika imani, nao wale wasiotahiriwa atawahesabia haki kwa njia ya imani hiyo hiyo.
Katika imani ndio. Endelea. 31.
Basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo?
Basi je, tubadilishe sheria kwa imani ile ya kusema tumeokolewa kwa neema?
Hasha!
Biblia inakataa, inakataza, hasha, bali kinyume chake,
Kinyume cha hayo twaithibitisha sheria.
kinyume cha hayo twaithibitisha nini?
Sheria.
Sasa Biblia inasema ya kwamba sheria hii hakuna nukta moja wala yodi moja itaondoka mpaka yote yafanyaje? Yaani ni vyepesi mbingu na nchi kutoweka, lakini neno la Mungu hata nukta moja haitafanyaje? Haitaondoka. Nipe Mathayo 5:18. Mathayo 5:18 inasemaje? Sheria bado zipo. That is why sheria, unajua sheria ni kama kioo. Sheria inakuonyesha dhambi ni nini. Hebu soma.
Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka.
Kwa maana amini haitafanyaje? Kwa hivyo hakuna sheria hata moja itafanyaje? Itaondoka. Sasa wale wanaosema tumeokolewa kwa neema, sheria zimeondoka. Hata hao wanaosoma angebange lino kubukilaho. Biblia iko wazi inasema ya kwamba licha ya kuwa tumeokolewa kwa neema tunathibitisha nini? Sheria. Sasa yule aliokolewa kwa neema, kwa hivyo kama unamwamini Yesu hautadumu katika dhambi. Sasa sheria itakuwa na udhuru kwako, hakuna mahali sheria itakuhukumu. Jambo lingine katika masuala ya mavazi, swali linauliza, je, mavazi ni misingi gani ama ni utaratibu gani ambayo Biblia imepeana kwa mavazi katika jinsia hizi mbili? Kwanza, kuna mavazi ya kawaida na kuna mavazi ya ibada. Mavazi ya makuhani, kwa mfano kama vile kanzu ilikuwa ni mavazi ya kikuhani. Kifuko cha kifuani ilikuwa ni mavazi ya kikuhani. Kikofia ilikuwa ni mavazi ya kikuhani. Je, sasa unapoenenda kwenye ibada inapaswa unaenenda namna gani na unavaa vipi? Hilo ni swali ama si swali? Sasa muhusika wa swali, jibu ndilo hili. Jambo la kwanza, wanawake kwa waume, Biblia imetupa mavazi yao, na wanawake pia mavazi yamehalalishwa, yamepewa pale. Sasa nataka tuanze na jinsia ya kike. Ukisoma Biblia, hebu soma kitabu kinaitwa Timotheo wa kwanza 2:9. Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa 9 inasema, kwa hivyo wanawake na wafanyaje?
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri.
Shikilia tu hapo. Wanawake wajipambe kwa mavazi ya kufanyaje? Ya kujisitiri.
Kujisitiri.
Kwa hivyo kama ni mwanamke anapaswa ajisitiri nyeti zake zote. Unaonyesha watu maneno. Wanasema mwanamke ajivike kwa mavazi ya kujisitiri. Sasa jambo la kwanza, mwanamke anapaswa ajisitiri uchi wake. Anapoenenda katika ibada, anapaswa aenende akiwa mkamilifu. Ukinipa kitabu cha Naumu, je, kuna swali watu wengine anauliza hii malongi ni ya wanawake ama ya wanaume? Unasema yafuare longi, mama yesi afuare longi na numu seche Mungu mo. Nani mwanaume? Sasa hebu soma Biblia nayo inasemaje? Soma Kumbukumbu la Torati kwanza, unipe 22:5. Kumbukumbu la Torati 22:5, alafu tuingie kwenye fundisho haraka. Kumbukumbu la Torati 22:5.
Inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume,
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke,
na mwanamume asivae mavazi ya mwanamke. Kwa nini?
kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana.
Kila afanyaye mambo kama hayo ni machukizo kwa nani?
Kwa Bwana.
Kwa Bwana. Kwa hivyo longi kwa Kiswahili sanifu inaitwa suruali, sivyo? Unajua tukisema suruali watu wanadhania suruali nyingine. Hapana, katika lugha sanifu ya Kiswahili suruali ni kama hii. Sasa je, suruali katika maandiko ilivaliwa na akina nani, sivyo? Nipatie Danieli 3:21, ilivaliwa na kina nani? Si wanawake? Sababu haya mambo yako wazi zaidi, na ndiposa tunataka tuyabainishe kinagaubaga. Inasemaje?
3:21.
Danieli 3:21.
Basi watu hao wakafungwa
Hali wamevaa,
hali wamevaa suruali
unaona? Hali wamevaa nini?
zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengi.
Na nini? Na nini? Na hiyo mavazi mengine mnayajua. Sasa hao waliotupwa kwenye tanuru la moto ni Shadraki, Meshaki na Abednego. Walikuwa wanawake ama wanaume?
Wanaume.
Walikuwa wamevaa suruali, kanzu na nini? Na mavazi yao mengine. Kwa hivyo kulingana na maandiko, mavazi ya kiume yamebainishwa. Na tuangalie mtu anaitwa Nabii Nahumu. Nabii Nahumu 3 mstari wa 5. 3 mstari wa 5 inatuambia kwamba marinda nayo, yaani just assume mimi nimesimama hapa na nimevaa rinda, itakuwaje? Biblia inasema haya ni machukizo. Sasa marinda yametengwa kuwa mavazi ya kike na masuruali ama kanzu na mambo mengine haya yametengwa kuwa mavazi ya kiume. Hebu soma.
Tazama, mimi ni juu yako,
Tazama, mimi ni juu yako,
asema Bwana wa majeshi, nami nitafunua marinda yako mbele ya uso wako.
nami nitayafunua marinda. Kwa hivyo kwa wanawake wamehifadhiwa nini? Marinda. Na tuangalie katika sehemu ya mguu. Unapoingia kwenye ibada kwanza, unapoingia kanisani kwa Mungu unapaswa uendaje? Kama utaenda na slippers kanisani na kwa bafu utavaa sharpshooter. Soma kitabu kinaitwa Mhubiri 5:1. Mhubiri 5:1. Hebu soma pale. Mhubiri 5:1 tunaambiwaje? Unapoingia katika nyumba ya Bwana,
Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu,
jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu.
maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya kupumbavu.
Ni heri kukaribia kuliko kutoa kafara ya nini?
Wa upumbavu.
Unapoanza wanasema itunze mguu wako ingiapo hekaluni mwa nani? Hebu rudia pale.
Jitunze miguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie.
Maana ni heri kukaribia ili ufanyaje? Ni heri kukaribia ili usikie.
Usikie.
Kwa hivyo unapoingia kwenye nyumba ya Bwana, jambo la kwanza tunaambiwa unatunza mguu wako, sivyo? Jambo lingine, hebu soma sasa kitabu kinaitwa Nabii Yeremia. Nabii Yeremia 25 mstari wa 3. Natumai Yeremia 25:3.
Ngapi? Inasema tangu mwaka wa 13 kwa kutawala kwake Yosia mwana wa
Mwana wa nani?
Amoni mfalme wa
Endelea. Mfalme wa nini?
Yuda, hata siku hii ya leo miaka hii 23.
Ni hiyo kweli, kitabu cha Yeremia ambayo inasema uingiapo nyumbani mwa Bwana zuia mguu wako usikose kiatu. Natumai ni 22:5 ama 25:3. Kwa hivyo tujue ya kwamba mavazi yameelekezwa katika maandiko kulingana na jinsia hizi mbalimbali. Sasa katika uchambuzi wa Biblia, wanaposema uchambuzi wa Biblia ni kusoma Biblia, si kusoma soma tu, ni kusoma nini? Biblia. Kuna watu wamejaa wingi wa maneno, lakini sasa sisi tunataka tueneze neno, si maneno. Sasa tunapoanza sasa, nipatie Ayubu 11 mstari wa 2. Tunaanza sasa katika uchambuzi wa Biblia, tunaangalia kitu kinaitwa hali ya wafu. Hali ya wafu mpaka kipindi cha miaka 1000 ambayo inakuja. Inasemaje?
Ayubu 11 mstari wa 2. Ayubu 11 mstari wa 2.
Inasema, je, huu wingi wa maneno usijibiwe?
Je, Huu wingi wa maneno usijibiwe?
Na mtu aliyejaa maneno,
Na mtu aliyejaa maneno, je,
je, ahesabiwe kuwa na haki?
Ahesabiwi kuwa ana haki? Kwa hivyo kuna watu wamejaa wingi wa maneno. Katika masuala ya wafu, watu wanasema mtu akikufa anaenda direct wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Mwingine anasema mtu akikufa ati anaenda kutuombea. Mtu akikufa ati malaika wamengoja yeye, sivyo?
Ndiyo.
Sasa tunataka tuangalie kwa Biblia. Kwanza mubu kusoma mali ekombe lusambu mbayo ta. Babu kusoma leo kama kwa gani. Endo biyo mule mehlena. Wabukusu hakuna hapa. Kwa hivyo wanasema ya kwamba tuanze. Mungu alipomuumba mwanadamu alimfinyanga kwa mavumbi ya ardhi, akaongeza na nini? Pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sasa soma kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 7. Huyu mtu anapoumbwa, kwanza maisha yake yalikuwa makamilifu, alikuwa sawa. Lakini kwa ajili ya dhambi, dhambi sasa ilipokuja na kifo kikaingia. Sasa nataka tuangalie hiki kifo kinapokuja, mtu akikufa huwa anakuwa namna gani? Na baada ya kifo, je, kuna maisha? Na huyu mtu akifa, je, anaweza ongea ama anaweza fikiria ama anaweza kuombea? Hebu anza na pale.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi,
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
akampulizia puani pumzi ya nini?
Uhai hai.
Mtu akawa nafsi Sasa huyu mtu ameumbwa, sasa ni nafsi nini? Nafsi hai. Sasa huyu mtu alipoumbwa akatenda dhambi. Alipotenda dhambi tukaambiwa hakika atafanyaje? Atakufa hakika. Soma Mwanzo 2 sasa fungu la 17, fungu la 17. 2:17.
Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa wema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula
Usile siku utakapokula
matunda ya mti huo utakufa hakika.
Utakufa Kifo sasa kikaingia.
Hakika.
Mwanadamu alipotenda dhambi tukaambiwa utakufa hakika.
Hakika.
Sasa mauti ikaingia. Sasa hii mauti ilipoingia, tuangalie mshahara wake ulikuwa ni nini? Nipatie kitabu cha Warumi. Warumi 6, nipatie 23. Huyu mtu anapokufa, alipokinai sheria ya Mungu akala yale matunda, tukaambiwa kwamba atakufa hakika. Je, ilikuwaje? Soma hapo.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni nini? Na dhambi ni uasi.
Mauti.
Uasi yani kama umepewa sheria na umeivunja, umeasi. Sasa mwanadamu alipoasi sheria ya Mungu, tunaambiwa kwamba alipaswa kukumbana na mauti, sivyo? Hebu endelea.
Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo nani?
Yesu.
5:12, kitabu hicho hicho 5:12. Kwa hivyo kwa ajili ya sasa mwanadamu alipoasi, kifo kikaingia. Sasa mshahara wake ukawa ni nini? Ni kifo. Sasa hicho kifo ndo nataka tuende tukiangalie. Hebu soma.
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia wapi?
Ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti,
Twende. Na kwa dhambi hiyo mauti ikafanyaje? Ikaingia. Endelea.
na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Kwa mtu mmoja mauti ikafikia wote, kwa sababu wote wamefanya nini? Wamefanya dhambi. Sasa unaona watu wa kwanza kina Methusela wanaishi miaka 969. Wengine wanaishi miaka 110, miaka 660. Watu walikuwa wanaishi maisha marefu, lakini kwa ajili ya dhambi maisha ikafanyaje? Ikafupishwa. Soma Ayubu 14:1. Ayubu 14:1. Tunaambiwa mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, tena ni za taabu. Soma hapo.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke
siku zake za kuishi si nyingi,
sio nyingi. Sasa kwa ajili ya dhambi kifo kilipoingia, sasa siku zikafanyaje? Zikafupishwa. Endelea.
naye hujaa taabu.
Nazo hizo siku hujaa nini? Hujaa taabu.
Taabu.
Zilifupishwa mpaka 120, zikafupishwa tena mpaka miaka 70. Zaburi 109 fungu la 9 na 10. Zaburi 109 fungu la 9 na 10. Miaka zikafupishwa mpaka miaka 70. Hebu soma hapo. Zaburi ya Daudi.
Wanawe na wawe yatima, Na mkewe na awe mjane.
Na mkewe na awe mjane.
Kutanga na watange wanawe na kuomba. Watafute chakula mbali na mahame yao. Mdai na anase vitu vyote alivyo navyo. Wageni na wateke mapato ya kazi yake.
Umefika 10.
Nimesoma 11 pia.
Inaendelea tuone.
11. Mdai na anase vitu vyote alivyo navyo.
Ambayo inasema siku zetu zikalifupishwa. Daudi anasema Bwana unifundishe jinsi ya kuhesabu siku. 10 ikasema ya kwamba siku zetu zikafupishwa mpaka kiasi cha miaka ngapi? 70. Sasa hiki kifo kilipoingia, sasa mtu anapokufa, huyu mtu anapokufa, jambo la kwanza ni nini kinatendeka? Nipatie kitabu kinaitwa Mwanzo 3:17. Mwanzo 3:17. Sasa huyu mtu sasa amekufa, na anapokufa ni nini kinatendeka? Inasemaje?
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako,
Kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako
ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza
ambao nilikuagiza nikisema,
nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako,
wala ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Kwa uchungu utakula. Ndio, endelee.
18.
Michongoma.
Mchongoma na miiba itakuzalia,
Michongoma na miiba itakuzalia.
nawe utakula mboga za kondeni.
Ndio,
Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata
mpaka irudia ardhi
utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa.
ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa hivyo sasa mwanadamu kwa vile aliasi, mshahara tukaambiwa kwamba atarudi katika mavumbi. Sasa atakaporudi katika mavumbi, ni nini huwa kinatendeka wakati huo? Roho inaenda wapi? Pumzi inaenda wapi? Mwili inaenda wapi? Sasa soma kitabu kinaitwa Mhubiri. Mhubiri 12 fungu lake la 7. Mhubiri 12 fungu la 7. Inasema
Nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa,
mtu anavyokufa mavumbi, mwili unarudia ardhi kama yalivyokuwa na nini?
nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Nayo roho ya uhai ama pumzi ya uhai inarudia Mungu aliyefanyaje? Mungu aliyeitoa. Kwa hivyo mtu anapokufa anarudi mavumbini, lakini ile pumzi inamrudia nani? Inamrudia Mungu. Jambo lingine, je, huyo mtu anapokufa, je, anajua jambo lolote? Unaweza ukamsalimia akajibu? Anaweza fahamu neno lolote? Nipatie kitabu kinaitwa Mhubiri. Mhubiri huyo huyo nipatie 9 fungu lake la 5. 9 fungu lake la 5 na 6, alafu utaenda mpaka 10. Inasemaje?
Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
Walio hai wote wanajua ya kwamba ipo siku watafanyaje?
watakufa.
Watakufa. Lakini
Lakini wafu hawajui neno lolote,
kumbe sasa mtu anapokufa hajui neno lolote, hajui chochote. Anapokufa hajui neno lolote,
wala hawana ijara tena,
wala hawana ijara tena,
maana kumbukumbu lao
limesahauliwa. Kumbukumbu lao limefanyaje? Limesahauliwa.
limesahauliwa.
Huyo mtu hawezi akafikiria, hawezi akaongea, amesahau mambo yake yote. Endelea.
Mapenzi yao na machukio yao
Mapenzi yao na machukio yao
na husuda yao imepotea yote pamoja pamoja.
na husuda yao imepotea yote nini? Kwa hivyo mtu anapokuwa hai ndiposa anaweza kumsifu Mungu, anaweza akazungumza, lakini anapokufa mambo yote yanasahaulika. Sasa jambo lingine, je, huyu mtu anavyokufa hivi anaweza akamsifu Mungu? Kwanza unapomsifu Mungu tunaambiwa msifu maadamu ungali nini? Hai. Hebu soma fungu la 10, fungu la 10 inasema lolote mkono wako upatao kulifanya, ulifanya aje?
Lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanya kwa nguvu zako,
Ulifanye kwa nguvu
kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe.
wala shauri wala maarifa wala hekima. Kwa hivyo kuzimu hakuna hekima, hakuna maarifa. Kama ni kufanya jambo lolote, fanya ikiwa ungali nini? Ungali hai. Nipate kitabu cha Zaburi 115 fungu la 17. Yaani tunaambiwa sio wafu wa msifuo Bwana wala wowote washukao kwenye kimya. Inasemaje?
Mikono lakini hazishiki, Zaburi 115 mstari wa 7.
Zaburi 115 fungu la 17. Ndio.
Sio wafu wamsifuo Bwana,
Sio wafu wamsifua Bwana. Kwa hivyo kumbe mufu hawezi akamsifu nani? Omufu sanyala ke manano kemba tawe. Yaani mufu hawezi akamsifu Bwana. Soma.
wala wowote washukao kwenye kimya.
Wala wowote washukao kwenye nini?
Kimya.
Kwenye kimya. Endelea.
Bali sisi tutamhimidi Bwana
Bali sisi tutamhimidi Bwana
tangu leo na hata milele.
tangu leo na hata nini?
Milele.
Wanaposema sisi ni wale ambao wako nini? Wako hai. Bali sisi tutamhimidi Bwana tangu sasa hata nini? Hata milele. Jambo lingine ni kwamba, je, huyu mtu anapokufa anaenda mbinguni ama anaenda kaburini? Na huyu mtu anapokufa, je, anaweza akaamuka? Unaweza enda ukasema wenyonyi wase kusima sana inyo. Anaweza amuka kweli? Nipatie kitabu kinaitwa Ayubu. Ayubu 14:14. 14:14 Ayubu. Natumaini pale. Soma hapo.
Mtu akifa, je, atakuwa hai tena?
Mtu akifa, je? Hilo ni swali Ayubu anauliza ya kwamba je, mtu akifa anaweza akawa hai tena? Jibu ni kwamba hapana. Mtu akifa amefanyaje? Amekufa, hawezi akawa hai tena. Sasa hebu soma fungu la 21. Unajua mtu akifa hata wanawe wakiaibishwa yeye hajui, akipewa sifa yeye hajui jambo lolote. Inasemaje?
Wanaofikiria heshima,
Mtu anapokufa kama ni mzee alikufa, watoto wanatoa heshima, wanasema mzee alikuwa mzuri, wanatoa heshima, lakini yeye hajui. Endelea.
wala yeye hajui.
Ndio.
Kisha wao huaibishwa,
Kisha wao huaibishwa.
lakini yeye hana habari zao.
Lakini yeye hana habari nini? Hana habari zao. Kwa hivyo mtu anapokufa hajui jambo lolote na hawezi akanyanyuka tena. Sasa tukuongezea pale, nipatie Zaburi 46. Zaburi 46. Hebu angalia 46 kwanza. 46 fungu la 7. 46 fungu la 7 kwanza. Inasemaje?
Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Mungu wa Yakobo ni ngome yetu, 11.
Bwana wa majeshi yu pamoja nasi,
Sasa angalia 49, si 46, 49. Alafu usome 7. 49 7.
hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake,
Mtu anapokufa hakuna mtu yeyote anaweza kumkomboa. Kuna wengine wanasema mboino kafuile huwelesha askofu chisendi ili askofu aombe huyu jamaa aende direct, si ndio? Wanatoa fedha kiasi fulani ili kwamba huyu mtu aombewe, afanyiwe dua ili kwamba atakapoenda asamehewe dhambi zake. Mtu kama alikufa mwizi, watafufua mwizi. Sababu hata kama ulimwombea, kama ni kufanya matengenezo unafanya kama ungali hai. Hebu rudia pale. Tunaambiwa hakuna mtu awezaye kutoa fidia kumkomboa ndugu yake. Endelea.
wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake.
Wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake. Kwa hivyo mtu anapokufa yake amekwisha namna hiyo. Hakuna matumaini tena. Hebu soma fungu la 11, fungu la 11.
Makaburi ni nyumba zao hata milele,
Huyo mtu anapokufa aendi mbinguni, kumbe nyumba zao ni wapi? Ni makaburini hata milele. Endelea.
maskani zao vizazi hata vizazi.
Makaburi ni nyumba zao, maskani zao, vizazi hata nini? Hata vizazi.
Vizazi.
Naona mtu anafua aende mbinguni. Mtu anapokufa anaenda kaburini, anangoja parapanda. Kuna kitu inaitwa nini? Parapanda ya Mungu. Anapongoja parapanda hiyo inapokuja ili wafu hao wafufuliwe. Kuna mwingine anasema ya kwamba hii ni njia ya kila mmoja. Mbengela engela ya buli mundu. Si wanasemanga namna hiyo? Anabalikano kama hale kala ile engela ya buli mulala. Hapana. Biblia inatuambia ya kwamba sio kila mtu ataonja mauti. Hebu soma Marko. Marko 9 fungu la kwanza. Sio kila mtu atakufa, si kila mtu ataonja mauti. Sababu Kristo atakapokuja, kipindi atakapokuja, atapata watu wanaishi maisha ya kawaida na ghafla Yesu anaingia. Jambo ni kwamba atakukuta ukiwa umejipanga namna gani. Inasemaje?
Akawaambia, amin nawaambia, pana watu katika hao wasimamao hapa ambao wataonja mauti kabisa.
Akawaambia, amini. Wasimamao hapa. Hapana, soma vile.
Hawataonja mauti kabisa.
Ambao Hawataonja mauti nini?
Kabisa.
Ambao hawataonja mauti kabisa, sivyo? Kwa hivyo tujue ya kwamba kuna watu ambao hawataonja mauti kabisa mpaka nini itakapotendeka?
Yeah. Hata watakapouona ufalme wa Mungu umekuja kwa nguvu.
Hata watakapoona ufalme wa Mungu unashuka kwa nini?
Kwa nguvu.
Sasa sio kila mtu atakufa. Sasa kuna jambo, wakati Kristo atakapokuja, je, atapata watu wakiwa wangali hai ama watu watakuwa namna gani? Nipate kitabu kinaitwa Wathesalonike. Wathesalonike wa kwanza 4 anza 13 pale. 4:13 inasemaje?
Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti,
Ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti,
msije mkahuzunika kama na wengi wasio na matumaini.
wengine kama na wengine wasio na nini? Na matumaini.
Matumaini.
Endelea. Maana
Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka,
ikiwa tuamini ya kuwa Kristo alikufa na akafufuka,
vivyo hivyo nao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye.
Mungu naye atawaleta pamoja naye.
Kwa kuwa twaambieni haya kwa neno la Bwana,
Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la nani? Kwa hivyo kuna wale waliokufa, Bwana atawaleta pamoja naye. Yaani wale waliokufa katika Bwana watafufuliwa kwa ufufuo wa haki. Wale waliokufa nje ya tumaini watafufuliwa kwa ajili ya kuingia kwenye moto wa jehanamu. Hebu endelea.
kwamba sisi tulio hai
Sisi tulio hai salia.
tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana,
Kumbe kuna wale watakaokuwa hai, watakaosalia mpaka kurudi kwa nani? Kurudi kwa Bwana. Itakuwaje? Endelea.
hakika hatutawaangulia hao.
Hatutawatangulia. Soma vizuri. Hakika
Hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
hatutawatangulia wao waliokwisha kulala nini?
Mauti.
Kulala mauti. Kwa nini? Endelea.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu.
Na nini? Kwa hivyo Kristo atashuka na mwaliko na parapanda ya Mungu. Kwa nini?
Nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Kwa hivyo kuna wale watakaokufa lakini wamekufa katika nani? Kristo. Hao watafufuliwa kwanza, alafu
Kisha sisi tulio hai tuliosalia
tutakaosalia, wale ambao tutakuwa hai tutafanyaje?
tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani.
Katika mawingu.
Na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele milele.
Tutakuwa pamoja na Bwana nini? Sasa hao watakaonyakuliwa tunaambiwa kwa kufumba na kufumbua miili yao itahuishwa, sivyo? Sasa nipate kitabu kinaitwa Wakorintho. Wakorintho wa kwanza 15, nichapie 40 kwanza, chapa 40. Wakorintho wa kwanza 15:40 inasemaje?
Tena kuna miili ya mbinguni
Watu wanapokufa wakifufuliwa, tujue kuna miili ya wapi? Kuna miili ya mbinguni, ile ambayo haikufi, haina uchungu, haigonjeki. Miili ya kutokufa. Kuna miili ya mbinguni na nini?
na miili ya duniani.
Shikilia, kuna miili ya mbinguni na miili ya wapi? Ya duniani. Soma 50 sasa. 50.
Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika.
Ndio. Wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Endelea.
Angalieni, nawaambia ninyi siri,
Kwa hivyo kuna siri. Hiyo siri ni gani?
hatutalala sote,
Sio kila mtu atafanyaje? Sio kila mtu atakufa. Hatutalala sote. Kwa nini?
lakini sote tutabadilika
Lakini sote tutabadilika. Endelea.
kwa dakika moja, kufumba na kufumbua,
Kufumba na kufumbua,
wakati wa parapanda ya mwisho.
wakati wa parapanda ya mwisho.
Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa,
Maana parapanda italia na wafu watafanyaje?
watafufuliwa.
Parapanda italia na wafu watafufuliwa, sivyo? Sasa tujue kwamba wale watakaokuwa hai watahuishwa. Sasa jambo lingine, kuna mtu mmoja tu ambaye hawezi patikana na mauti. Kwanza watu wanasema Yesu alikufa. Ndio, inasemekana alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, ila hawezi patikana na mauti. Kilichokufa ni mwili, lakini roho yake ilihuishwa. Nipatie Petero wa kwanza 3:18. Petero wa kwanza 3:18. Petero wa kwanza 3:18.
Kwa maana Kristo naye aliteswa mara Moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu.
Moja. Ili atulete kwa Mungu.
Mwili wake ukauawa,
Kwa hivyo kilichouawa ni mwili wa nani? Ni mwili uliuawa, lakini
bali roho yake akauishwa.
bali roho yake akahuishwa. Kwa hivyo Kristo Yesu tu ndiye peke yake hawezi kupatikana na nini? Kupatikana na mauti. Hebu nipatie sasa Timotheo. Timotheo wa kwanza nipatie 3 mstari wa 15. 3:15 na 16. Timotheo wa kwanza.
Lakini nikikawia upate kujua jinsi ipasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
Ndio. Ndio.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Ya utauwa.
Mungu alidhihirishwa katika mwili
Mungu alidhihirishwa katika nini? Na huo mwili tunaozungumzia ni nani? Ni Yesu. Sasa huyu Yesu ndiye tunayesema ya kwamba hawezi akapatikana na nini? Na mauti. Sasa nipatie sasa 6 mstari wa 15, kitabu hicho hicho. 6 mstari wa 15. Na wakati tunaendelea, iwapo kuna swali lolote utauliza, alafu tufungie pale. Inasemaje?
ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana.
Ndio. Mfalme wa wafalme. Angalia 5:15, 5:15 na 16, ambayo inasema ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, ambaye ni Kristo. Inasemaje?
15 inasema, kwa maana wengine wamekwisha kugeuka na kumfuata Shetani.
Ndio. Na 16.
Mwanamke aaminie akiwa anaye wajane
Hukusoma ile ambayo inasema ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti. Ulisoma 3:16, ulifika 16. Sasa tujue kwamba Kristo peke yake ndiye yeye peke yake hapatikani na nini? Hapatikani na mauti. Sasa jambo ni kwamba wakati Kristo atakapokuja, tuangalie sasa ni nini itatendeka. Wakati Kristo anakuja, ni nini itatendeka? Tuangalie jambo la kwanza. Kitakachotendeka ni nini? Angalia kitabu kinaitwa Nabii Aombolezaye. Nabii Aombolezaye ni Yeremia. Nabii Yeremia, alafu usome chapter 25 verse 33. 25 verse 33. Inasemaje? 25:33.
na
Wawa waliouawa na Bwana
waliouawa na Bwana siku ile watakuwapo toka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili.
watakuwapo. Wakati Kristo atakapokuja, kuna watu watauawa na Bwana, au ni watenda mabaya, watenda dhambi. Watakapoona utukufu wa Bwana na wanaangamia. Sasa watakaouawa na Bwana siku hiyo watakuwako. Endelea.
Hawataliliwa
Hao watu hawataliliwa,
wala kukusanywa
hao watu hawatakusanywa wala kuzikwa,
wala kuzikwa, watakuwa samadi juu ya uso wa nchi.
watakuwa samadi juu ya uso wa nini? Juu ya uso wa nchi. Sasa Kristo atakapokuja, wale matenda mabaya utukufu wa Bwana, tunaambiwa kila jicho litafanyaje? Litamuona. Sasa wale watakaomuona na ni watenda mabaya na ni waasi, utukufu utawaangamiza na wanabaki pale. Kama mtu alikuwa shambani atabaki pale. Watakatifu wataenda kwa miaka elfu ngapi? 1000. Hebu tuthibitishe maneno haya. Nipatie kitabu cha Ufunuo 20, anza kipengele cha pili kwanza. Ufunuo 20 anza 2. Itakuwa ni miaka 1000. Wakati huo itakuwa wale watenda mema wameenda paradiso, inaitwa paradise. Wakienda paradise, shetani ametiwa kifungoni miaka 1000. Maana ya kifungo ni kwamba atazunguka kutafuta mtu wa kudanganya apate, sababu wote wamekufa. Hebu soma.
Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani, ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000.
Afanyaje? Kwa hivyo wakafunga huyu shetani miaka mingapi? 1000. Sasa miaka 1000 hii ni nini kilikuwa kinatendeka? Fungu la 5. Fungu la 5
La tano
25.
hao wafu waliosalia hawakuwa hai
Wale wafu ambao watakufa wakati huo, wakati watakatifu wameenda Yerusalemu, hawakukuwa hai. Kwa nini? Mpaka endelea.
hata itimie ile miaka 1000.
Hata itimie ile miaka mingapi? Hata itimie ile miaka 1000. Tuko pamoja?
Naam.
Sasa hiyo miaka 1000 itakapoisha, ni nini kitatendeka? Fungu la 7. Ni nini kitatendeka sasa baada ya miaka 1000? Soma pale.
Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha,
Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha,
Shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake,
atoke kifungoni mwake,
naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu.
Gogu na Magogu, Atawakusanya kwa vita ile kuu. Sasa tujue ya kwamba wakati miaka 1000 itaisha, watakatifu wataingia kwa kitu inaitwa the New Jerusalem. Wanaanza kushuka na mandhari yake. Watakaposhuka, wakifika hapa chini, hao ndio watakuja kuhukumu ulimwengu. Adui wa mwisho atakayeuawa anaitwa kifo. Hebu endelea. Yes, hebu endelea.
Wakapanda juu ya upana wa nchi,
Wakapanda juu ya upana wa nchi,
wakaizingira kambi ya watakatifu,
wakaizingira kambi ya watakatifu. Unapoendelea tunaambiwa walipoizingira kambi, moto ilishuka na kiberiti kutoka mbinguni ukawala. Lakini kipengele cha soma 11, anza 10, anza 10. Kipengele cha 10.
na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti,
Mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti,
alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo,
yule mnyama na yule nabii wa uongo. Leo hatuna unabii, lakini siku tutakaporudi tutaangalia hao manabii wa uongo. Inasemaje?
nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
Watateswa mchana na usiku milele na milele. Endelea.
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake,
Kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake.
ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana.
Na mahali pao hapakuonekana,
Nikawaona wafu, wakubwa kwa wadogo, wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa,
wakubwa kwa wadogo, na vitabu na vitabu vikafunguliwa.
na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa.
Twende. Kwa hivyo wafu waliokufa bila tumaini watahukumiwa kwa mambo hayo, na hiyo utakuwa ni mwisho. Sasa kipindi hicho Kristo tunaambiwa atafuta kila chozi. Soma 21 verse 4. 21 verse 4, the same same book. Tunaambiwa atafuta kila chozi. Itakuwa ni wakati sasa wa furaha, sababu dunia hiyo saa hizi si rahisi. Hebu soma hapo.
Naye atafuta kila chozi katika macho yao,
Sasa Kristo mwenyewe atafuta kila chozi katika macho yao.
wala mauti haitakuwapo tena
Wakati Kristo atakaporudi sasa, mauti haitakuwapo tena, haitakuwapo tena.
tena.
Isaia 25:8. Isaia 25:8 tunapoelekea kumaliza, tukaribishe mwalimu mwingine. Inasemaje? Isaia.
Amemeza mauti hata milele
Sasa Kristo atakapokuja ni yeye peke yake atakayemeza mauti milele hata nini?
milele.
Milele hata milele. Endelea.
Na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote,
Na Bwana Mungu atafuta kila chozi katika nyuso zote,
na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote
na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote.
wote.
Kwa hivyo fundisho hilo ni pana sana, lakini kwa ajili ya wakati wacha tukwamie pale. Kama utakuwa na swali unakaribishwa uweze kuuliza. Lakini kuna jamaa anasema ati wanawake hawaruhusiwi kufanya kazi kwa kanisa. Watu wapotoshwa sana. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 14:34 hapo turekebishe kitu kwanza. Unajua hata hapo tunapohubiri hivi ni mwanamke anasoma Biblia ati hairuhusiwi. Watu wamepotoshwa na elimu ya kidunia. Hebu soma hapo kwanza, wanajishikilia hapo. Inasema 14 34 14:34 ama 34 natumai.
Inasema wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Ati wanawake na wanyamaze katika nini?
Kanisa.
Sasa hapo ni Paulo anazungumza na kanisa lililoko Korintho. Kuna tabia iliyokuwa pale. Sasa Paulo alikuwa anawaambia wale wanawake ya kwamba watulie na wanyamaze katika nini? Lakini unaposoma maandiko, walioipigania injili ni wanawake. Kuna Aristarko ni wanawake, kuna Akila ni wanawake. Hata Biblia yenyewe Mungu hawezi Biblia haigongani, inasema wanawake watangazao injili ni jeshi nini? Jeshi kubwa. Alafu mwingine anasema wanawake hawapaswi kuhubiri injili. Kitu ambacho wanawake hawapaswi kufanya inaitwa kazi ya ukuhani, kazi ya uaskofu. Hiyo tu ndio wanawake hawapaswi kufanya, lakini kuhubiri injili, hebu soma Zaburi 78. Zaburi 78. 78 Soma verse 11. 11. Zaburi ya Daudi inasemaje? Bwana mwenyewe sasa ndiye anasema hapa. Hapa sasa si Paulo, ni Bwana anasema wanawake watangazao injili ni nini? Ni jeshi kubwa. Soma.
Wakayasahau matendo yake na mambo yake ya ajabu.
68:11. Zaburi 68:11. Tuko tunaelekea kumaliza. Inasemaje?
Bwana analitoa neno lake.
Bwana Mungu analitoa neno lake, anasemaje?
Wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa.
Wanawake wanaotangaza habari njema ni jeshi nini? Kwa hivyo wanawake, endeleeni kueneza habari.
Kubwa.
Nyinyi ni jeshi nini? Ni jeshi kubwa.
Kubwa.
Watu wanashangaa sana. Hebu soma Ayubu 32:15, alafu tuweze kukaribisha waimbaji, tuombe, tufunge kipindi hiki. Watu wanashangaa. Hayo yote yalinakiliwa. Inasemaje?
Wameshangaa, hawajibu tena.
Wamefanyaje? Wameshangaa, hawajibu tena.
Tena.
Hawajibu tena. Kwa hivyo tufahamu ya kwamba mwongozo, kila jambo chini ya jua, mwongozo umetolewa katika nini? Katika maandiko ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu awabariki sana hata tutakapoonana tena siku nyingine. May God bless you.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Na iwapo una swali lolote baada tu ya waimbaji, utapena swali hili kwa yeyote Mwadventista ili ukaweza kujibiwa. Kwa sasa tunakaribisha waimbaji watupatie wimbo mmoja, tumkaribishe mwalimu wa Family Life.